Nimekutana na dada yangu hapa, dada yangu Kijakazi kama kawaida, yeye ni mmoja katika ambao ana mkongwe wa zamani hapa na anajua history za hapa Mwembetanga. Kwa hiyo atatuambia tu Kija, hebu tuambie neno kwanza Mwembetanga, nini maana ya neno la Mwembetanga na kwa nini likaitwa Mwembetanga?
Kwa sababu kulikuwa na
Ngojea, anza mwanzo.
kwa sababu kulikuwa na mwembe, alafu watu wakitengeneza matanga, ndio maana ikaitwa Mwembetanga.
Ndio, ndio,
Umeelewa? Na sisi tuliokuweko hapa kwa Bwana Shatir, kwa Bi Hasina hapa, kwa Bwana Khatibu, kwa Mzee Shione, kwa pale kwa kule kwa Hababa pale kwa Mariamu Mdondoo, pale kwa Saleh Mikate, hapa kwa Karagosi, hapo nyuma kwa Bwana Rajabu, kwa Bwana Saleh, pale kwa Bisalha, pale kwa Abdulazizi, pale kwa kina Aisha Saidi, hapa kwa kina Alawia, pale kwa Bimkasi nyuma, alafu kuna nyumba Saidi Kibiriti, alafu kuna nyumba ya Bimtumwa hiyo hapo, alafu kuna nyumba ya Bwana Ali Bukhamisi kwa kina Baba Vioo, pale kwa kina Biriama, kwa Mzee Ahmada, pale kuna nyumba alikuwa kika kijana bwana mmoja jeshi hapa kwa Bwana Hamisi pale.
ndio, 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 ndio. Ndio, ndio napajua pale Bwana Hamisi amefariki yule.
Ehe, ehe, amefariki.
Ehe, pole ya mzee Hafiz.
Alafu kuna nyumba kikabita ya Mzee Hafidh hiyo, akikaa kijana vile vile jeshi vile vile, akakaa bwana mmoja.
Ehe, ndio, ndio,
Kuna nyumba nyingine kikaa bitatu ile, akikaa kina mmoja kwale kwa kina Bwamzee, Bwamzee pale kwa kina Ali kina Abdalla ndio huko kwa kina Abdalla Mtawa.
ndio. Ehe, kwa baba mzee na wale kina Mtawala kwa kina baba mzee. Ehe,
Kuna watu kuna watoto wakiitwa kina Mandazi katika mtaa huu huu.
ndio, ndio,
Kulikuwa na nyumba kwa Mariam Lailati, kulikuwa na nyumba kwa kina Bizamzam pale, kwa kina Machwa Prala, kwa bwana Hamis Majengo.
ndio, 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 Yote Mwembetanga.
Yote hii yote eneo hili lote Mwembetanga kwa bwana Hamid, kote Mwembetanga hii kwa kina Said Rabi hapo kwa Shatir, na hapa kwa Masudi Almas, na hapa nilipokamia nyumbani kwa Masudi Almas.
Ndio. Na ukija kwa mzee Shatri. Usisahau hapa. Masudi Almas Na hii
Na hii yote ndio katika jumla yote Mwembetanga.
zote. Kwa hiyo history ya Mwembetanga, neno la Mwembetanga maana yake ilikuwa
Ndio ulikuwa kuna mwembe, watu wakitengeneza matanga, ndio kaitwa Mwembetanga.
ndio, ndio. Na haya matanga ilikuwa ya nini?
Matanga watu si wanavua majahazi manini manini,
Kwa hiyo akielekea wapi? Akielekea Malindi, akielekea
okay, yani kokote, lakini kwa mfano yake matanga maana yake ni kitu cha kutengeneza katika majahazi, katika vidau, katika nini, una lazima ile utie upate ile nguvu ya kutembea katika bahari.
ndio, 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 okay.
Kwa hiyo ndio maana yake Mwembetanga.
Na
Maana ya karagosi, kulikuwa zamani watu wakicheza karagosi.
ndio alikucheza sinema hiyo.
Ilikuwa sinema, watoto wadogo wakati huo watu wanavuka kutoka kule wanakuja huku, kulikuwa na hapa panaitwa Karagosi.
Ndio, ndio,
Baada ya Karagosi watu wakahama, kaja watu wengine wakawa wanauza mihogo, vitu yani vyakula vile vya kizamani, miwa, ngedere zile, maembe yale ya kukata yale nini.
ndio, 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 ndio.
Tulikuwa sisi tunacheza hapa mtaa huu.
Na kipindi hicho nafikiri balozi wa nyumba kumi alikuwa nani?
Alikuwa Bwana Muhammad Abdallah,
Wala alikuwa kinyumba gani?
nyumba yake hiyo kwa Said Kibiriti hapo nyuma hapo kwa Bibai, si kuna nyumba ile kama imeitwa White.
Ndio. Ndio, na kulikuwa nakumbuka pale. Kulikuwa ndio.
Basi yule Muhammad Abdallah. Kulikuwa na bibi mmoja akiitwa mtu mzima, akiitwa Bimkali.
Ndio. Ndio, namkumbuka.
Kwa Bimkali. Alafu kulikuwa na kwa pale kwa kina Said Yahya pale kwa Bibi Fatuma pale vile vile yale maeneo yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hiyo nyumba nakwambia tena kwa Bimisiki vile vile, nyumba karibu na kwa Said Kibiriti kuna nyumba vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kuna Bikairi.
Ndio.
Alafu kuna nyumba nyingine vile vile kwa huyo Said Kibiriti.
Ndio.
Alikuwa huyo Said Kibiriti, kwa Said Kibiriti alikuwa ana nyumba kama sita kama hivi au saba.
Ndio. Yeye alikuwa akitisha maana katika mtaa huu.
Sasa ana mtu ana nyumba mtu tano zinafika sita, sasa sitishe kwani?
Ndio. Kweli. Katika moja ambao wanajiweza katika mtaa wa Mwembetanga.
Alikuwa akijiweza bwana.
Ndio.
Wakati huo nyumba rahisi eti.
Na vijana wewe unawakumbuka ni enzi zako vijana ambao bado wapo au vijana wa kiume?
Wako wengi kina Kesu, kina Ahmed Kiraru, kina Said Tafu, kina Abdallah, kina Ali, kulikuwa kina Ali Ibrahim akiitwa, kina Abdullahi hao, kina Walter walikuweko, kina Arthur, hao wote vijana wa Mwembetanga, kina Bwana Heri, kina Mwalimu Abu, wote hawa ni watu wa Mwembetanga.
Ndio. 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 Mashaallah.
Sisi tunafungua macho tunawaona wakaka zetu na wale inaidi tajiri nyumba ile ile kwa kina Ali Tajiri vile vile, na wao ndio hivyo hivyo.
Na ndio. Okay, na wanawake ambao wako enzi zako ambao walikuweko sasa hivi Ama wapo na walikuwa hawa hapo?
Kina Hawako, kuna kilikuwa marehemu Chuda, kulikuwa kina Alawia wote, kina Inati bado wao wako, kina Mariamu Ibrahim, kuna ndugu zetu kadhaa, kina Latifa Daudi ndugu zetu wako, kuna Mariam Daudi mmoja kafariki Chume, kuna kina Sadiki au kina Baita, kina Arkam, kina nani, hao wote sisi kaka zetu, kuna walio hai na walokufa.
Ndio. Mashallah. Ndio. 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 Ndio.
Walokufa washakufa, walobaki wamebaki.
Wamebaki.
Ehe.
Kwa hiyo bado Mwembetanga inaendelea kama kwa Mwembetanga.
Kina dada zetu kina Salha hao wote ndio hao hao washakufa, chatangulia mbele haki, tumebaki sisi.
Ndio. Sasa. Sawa sawa.
Sasa hivi kuna kina Joha, kina Asha, kina nani, ndio sisi ndio tuliobakia na ndugu zetu wengine, na sisi ndio tunaendesha gurudumu.
Ndio. Ndio. Miaka gani ambayo?
Aha.
Aha.
Miaka hiyo tuliokuwa walikuwa hao kwa hiyo miaka 70 huko, 75, 72.
Ndio.
Sisi wakati huo ndo tunainukia katika mtaa huu.
Ndio. Ndio.
Hawa dada zetu wote wametulea, hawa dada zetu, ndugu zetu.
Ndio. Ndio.
Na history ya nyumba hii, kulikuwa hii nyumba nokanyia ilikuwa wenyewe Waarabu wakiitwa Maharuki, na wenyewe wamekwenda Maskati ukamwe usiku wakaja hapa miaka kadhaa iliyopita kabla nyinyi kuhamia hapa.
Mm. Ne. Ndio. Maaruki. Mashallah. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Maharuki walikuwa Maharuki ndio wenye asili ya nyumba hii.
Okay. Ndio.
Aha.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ni history ambayo kwa wale vijana sasa hivi ambao hawaijui kwamba hiyo ni moja ya history, history ambayo kufupi tu Bi Kija wakutambue kama nani?
Hawafahamu kubwa tena.
Kwa ambaye alikutambue.
Me wanitambue kama mimi ndo mzaliwa wa mtaa huu, nimekulia mtaa huu na 58 toka niko mtaa huu, sijakwenda pahali popote.
Ndio. Miaka 58.
Na hapa niko hapa 58 niko hapa, nimezaliwa, nimekulia na nazeke hapa.
58. Ndio. Ndio.
Na kazi yangu naijua wewe, professional asumini ndo yaiona.
Na kazi yako tunaijua, kazi yako tumeshaionyesha, tumeshaionyesha. Kwa hiyo hichi ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo inaeleweka. Kwa hivyo mimi sikuja kwa mwenge, mimi nimezaliwa, nimekulia, na kila anoingia hapa katika eneo hili mimi namfahamu, na ukitoka nakujua wewe, nakujua mgeni, wewe nakujua mwenyeji.
Ndio. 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 Kwa hiyo wanasema Kija hajaja kwa mwenge hapa.
Mimi sikuja kwa mwenge.
Born and raised, yani umezaliwa na umekulia.
Nimezaliwa, nimekulia mpaka umri wangu na naendelea kuishi.
Ndio. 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 Kweli. Ndio, sawa sawa. Kwa hiyo kweli kwa wale ambao hawajui history, kwa hiyo Kija hapa mwenyewe ameshawaambia.
Hapa ndo kwetu mie.
Hujalitamka, mimi nataka lile maneno matatu yote, majina matatu kamili kwa wale hawajua Kija ni nani.
Kija mtu maarufu bwana, sio Kija mtu lake kuna
Mhm. Jina lake halisi, majina matatu kwa wale ambao hawakujui.
jina langu Kijakazi Hassan Mustafa Hassan.
Mhm.
Mimi Alwatan, Alwatan wa Mwembetanga, ndo mie
Alwatan. Alwatan hujalitia. Eh? Ndio. Kwa hiyo ni history fupi ambayo wewe umeitamka tangu 58 mpaka sasa hivi ni miaka 58.
58 na sijahama kutoka hapa wala kwenda kwengine.
Wow. Hapa hapa born and raised.
Ana hapa wewe na mimi mwaka wangu miaka 58.
Mtu akitaka kujua miaka yako Kija, miaka 58,
Nimezaliwa 63.
63. Kwa hiyo wakwambia birthday yako ni lini, tarehe na mwezi.
Ndo mwaka nilozaliwa.
Angalau siku moja tukae tukusherehekee birthday yako Kija.
Wewe ukitaka fanya tu.
Nitafanya tu inshallah. Inshallah. Basi tutafanya siku moja Kija Day. Yaani mtaa huu tutafanya siku moja Kija Day inshallah.
Fanyeni, mimi niko ruksa, mimi mzungu kwa sababu siko mambo ya Kiswahili.
Waambie, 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 waambie wao kwenye kamera.
Sina mambo ya Kiswahili.
Ndio.
Sijui nini, sijui nini.
Ndio.
Kwanza mimi sina muda.
Kija ndio.
Mimi naingia na yangu, natoka na yangu, na shughuli zangu.
Sawa sawa.
Sitafuti la mtu, siulizi la mtu, sifanye lolote. Mimi nakwenda na maisha yangu kama Mungu alivyonipangia ndo napoyafanya.
Kweli kweli. Kipindi sasa sawa sawa.
Anachonijalia ndo hicho hicho. Sipiti nkibabaika.
Ndio.
Metulia katika eneo langu la kujidai.
La kujidai ambao ni Mwembetanga.
Kwenda katika hii Mwembetanga City.
Na nashukuru sana Bi Kija, ngoja nigeuze kamera.
Wetu wametoka Maskati kwa jahazi wamekuja hapa.
Ndio.
Yaani bibi alonizalia mimi mamangu Unguja haifahamu wala haijui.
Aha. Aha. Ndio.
Kamuoa babu yangu, kazaa watoto wake watatu, wawili, mmoja alikufa mdogo, wakabaki wawili wakaja hapa na mamangu mimi.
Ndio. Ndio.
Ye bibi yangu alifia huko huko, kazikwa huko Salala.
Ndio. Ndio.
Wakaja hapa, baada ya kufa yule akamuoa ndugu yake bibi yangu mie, akazaliwa mjomba wangu Shabani.
Ndio. Ndio.
Baada ya mamangu mie kazaliwa Shabani Masudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kusha kunini, alikuja hapa ndo akakaa hapa, akaoana, akamzaa Shabani. Ye Shabani hakuzaliwa kule, kazaliwa hapa.
Ndio. Ndio.
Mamangu mimi Nasim Masudi na Almasi Masudi na Hassan Masudi, hawa wamezaliwa huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao mmoja mdogo kafa, mama yake yeye kamwacha mdogo.
Ndio. Ndio.
Hawa wawili wakaletwa hapa wadogo, wakasoma hapa mpaka wakawa watu na bibi zao wanatokea Omani Maskati.
Ndio. Mashallah. Walikuwa wanatokea wapi? Ndio. Maskati.
Ehe, na walipofika hawakufikia, walifikia kuna nyumba moja Kokoni kwenye mkungu pale, nyumba ile ya watu ya serikali ile hiyo hapo Kokoni pale kwenye mkungu, ndo mamangu kakaa kwenye mkungu pale, na akaja kukaa nyumba ya moto pale, ndo mkungu hapa Kokoni.
Ndio. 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 Lakini Mkungu uko wapi hapo? Ndio.
Kokoni si kuna mkungu?
Ya.
Basi ule mkungu wa Kokoni, ile nyumba iliyokuwekwa hapa ilikuwa mpaka kesho karibu na gereji ile ya Kokoni.
Upo mpaka leo? Nitachukua, nitaenda kuchukua mkungu alafu tutakuja kuangalia.
Mkungu Kokoni pale, Kokoni ndo alipofikia pale, ndo akakulia pale, ndo alafu baadaye ndo akaja zao hapa kutoka Maskati.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Yaani baada ya kutoka kule kule ndo walikofikia kwa watu wao, wakawa wanashughulikia wabibi zetu, sio wakawa wanalea watoto kule mpaka wamekuwa wamesoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wajomba zetu, mmoja yeye kapata kazi ya askari, mmoja ya nini, jomba yangu mie kafanya kazi kule kwa mfalme.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani sisi tumelelewa katika zile wazee wetu katika familia za kifalme za kina Said Khalifa, ndani ya nyumba wamelelewa sisi, na wazee wetu wamenyonyeshwa na Waarabu.
Ndio. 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 Ndio.
Kulikuwa na bibi moja akiitwa Bi Josephine, ndo alomnyonyesha mama yangu mie na mjomba wangu mie.
Ndio. Ndio. Bichosfina.
Josephine, Bi Josephine jina lake, Mwarabu moto watu wa Oman, lakini ndo alotulea sisi.
Ambaye na asili yake vile vile Oman. Ndio. Kweli.
Ehe, na asili yetu sisi bibi zetu hapa watu wazima, bibi yangu mie huyo mamangu mkuu akipika mbaazi, akipika uji, akipika kaimati, akipika visheti, akiuza hapa nje.
Ndio. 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 Ndio, mashallah. Ndio.
Ndo asili yetu sisi, ndo ilotukuza mpaka tukawa watu wazima.
Sawa sawa.
Ehe, ndo asili ya wazee wetu sie.
Lakini sasa na unamkumbuka vipi Bisiti binti Saadi Kija? Wewe ni mmoja katika ambao enzi hizo kina bado bado
Wakati huo bado mie bado, lakini nafikiri nitakuwa nishazaliwa, lakini sio mkubwa.
bado. Kwa hiyo katika history ambayo ya Binti Saadi huja, kwa hiyo tutaikata hii tutaiweka pending ambayo ipo ambayo ndio.
Hiyo ikate hii, mimi nakupa history yangu hiyo yangu mie ya wazee wangu ya asili ya wale walikotoka wazee wangu. Ehe, babu yangu mie baadaye kaja kashaoa, yani kaja hapa na watoto wake.
Ndio.
Ehe, huyu mmoja ndo kaja kamuoa baada ya kufa bibi yangu mie mzaa mama, ndo kaja kamuoa mama yake Shabani, ndo kazaliwa ndugu na bibi yangu mie, mama mmoja na bibi yangu mie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye akiitwa bibi yangu mie akiitwa Salha, mama yake bibi yake na Masudi akiitwa Salamu.
Katika ndio. Ndio. Kwa hiyo namkumbuka Bisalamu katika age yangu wakati na miaka kama na miaka 5 6, ambayo nafikiri Bisalamu ametutoka wakati mimi na miezi kama nakumbuka 7 au 8.
Bibi yangu
Nafikiri itakuwa katika miaka ya 70.
mie huyo Bisalamu mimi simuelewi bado, nilikuwa bado hapo.
Ndio. Bado.
Ehe, huyo Bisalamu huyo bibi ndugu na bibi yangu mdogo bado, mama yake Shabani.
Ndio. Bado. Okay.
Ehe, yaani baada ya kufa bibi yangu mimi ndo akaolewa yeye.
Okay. Akaolewa yeye.
Yeye kwa wasia wa bibi yangu mie, nikifa mimi muoe fulani.
Ndio. Ndio.
Na mimi babu yangu kazaa na watoto watatu, kamzaa mama yangu mie, kamzaa Almasi, kamzaa na huyo Hassan.
Ndio.
Huyo Hassan kafa mdogo, hawa wawili wamekufa watu wazima.
Ndio. Fakubwa. Almasi namkumbuka mimi mdogo sana. Namkumbuka.
Hawa ndio wamekufa watu wazima.
Ndio.
Na babu yangu akaja kakaa hapa, akajifundisha maisha yake na watu wake, ndio kafikia sasa katika nyumba za Waarabu. Na akafikia wazee wake kule.
Ndio.
Babu yangu alipotaka kwenda kusoma, mtoto wa mfalme kaenda Hadhramout, kasoma miaka 7 Yemen, kasoma na mtoto wa Said Khalifa.
Wameenda Hadhramaut. Yemen hiyo. Hadhramaut hiyo.
Babu yangu alionzalia mama.
Mashallah. Kwa hiyo ameishia huko huko.
Sikarudi hapa.
Akarudi hapa.
Kaka kasoma, kasomesha ilmu, kesha kanini. Baadaye watu wake wakamhitaji, kasema mimi na mwenyewe kasema mimi.
Wazuoni katika ambao walikuwa wanazuoni Zanzibar.
Aha, kwa kazi sasa kisha kwa chief kazi Pemba.
Na ndio.
Babu yangu mie na kaoa Pemba, kulikuwa bibi moja akiitwa Bizuena kamuoa.
Sasa.
Kaoa Pemba.
Na swali moja biki akija. Mohamed Fathi namkumbuka vipi shehe ambaye ametafsiri Qur'an, mtu wa kwanza kutafsiri Sheikh Abdullah Fathi ni mwanazuoni wa kwanza kuitafsiri Qur'an Zanzibar.
Sheikh Abdallah Farth. Huyo tunasikia wazee, ndugu wote tunawasikia wanamtaja sana.
Ndio. Ndio.
Yuko vizuri, yuko vyema.
Ndio.
Aliishia Mombasa, kakaa Mombasa mpaka akafariki.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo nashukuru sana Bikija kwa kutupa historia fupi ya Mwembetanga.
Ya babu yangu vile vile, yule vile vile babu yangu mimi alikuwa anasomesha ilmu.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anasomesha ilmu.
Ndio.
Kasomesha watu ilmu, kesha kamaliza mpaka mzee Mwashatiri akisoma ilmu hapa.
Naam. Ndio.
Viongozi kadhaa wamesoma kwake.
Mashallah.
Aliwahi kuwa mwalimu wa skuli ya Bitrasi akifundisha.
Ndio. Ndio.
Kawasomesha sana watoto wa Bitrasi hapa.
Ndio.
Na kasomesha ilmu sana hapa Mwembetanga, kawasomesha watu wengi sana.
Ndio. Ndio.
Masudi Almasi ndo kazi yake professional, na alikuwa hana lugha asioifahamu wala asiojua.
Ndio. Ndio. Sasa akija tumalizie hapa. Kama wewe ni mzee ambaye wa miaka mingi hapa, karibia miaka 58 wewe uko hapa na unaona wanakuja na wanaondoka na waliotutangulia na sisi ambao wazee na nyinyi tuliobakia.
Ndio, ndio. Watu waliobakia, ndio
Kwa vijana, wewe kama mtu mzima ambao unawaambia nini vijana wa sasa hivi, new generation ambao bado hawajajua history na bado
watafute wasome history. History muhimu, kuielewa history muhimu, kwa sababu kama hujui history utasoma nini sasa?
Ndio. Ndio. Huwezi.
Hata ukija ukiuliza, wewe ulikuwa umefanya nini, hujui.
Kwa sababu
Wewe ulikuwa umetenda nini?
hata kweli hata Qurani ni history.
Ehe.
Qurani ni moja katika history kubwa sana katika kitabu cha Kiislamu ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuweka tukisome na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni history.
Ndio, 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 ndio. History muhimu sasa.
History muhimu sana.
Ujue watu wako, asili ya wazee wako, watu watu.
Kweli, kweli.
Mimi asili ya wazee wangu naijua ipasavyo.
Kwa yule mtu ambaye hana history, he don't know where he going.
Na hana maana.
Na hajui, hana maana yote.
Mimi babu yangu kasema sasa, mimi sitaki kufia hapa, nitakufia kwetu.
Ndio.
Kaondoka hapa kwenda baada ya kumaliza nini zake, kishasomesha, kaenda zake Maskati. Kasema mimi sifii hapa, nitakwenda kufia nilikotoka.
Wow. Wow.
Kafia kwao Salala. Ndio alikotoka, kafia huko huko, kauguzwa kwa kila kitu, kapewa heshima zote na Waarabu.
Mashallah. Mashallah. Heshima zote.
Wamemthamini, wamemuenzi kama walivyo nini, wakamtengenezea wenye safari kwa wakamchukua.
Ndio. Ndio.
Na mwenyewe kasema sitaki kufia hapa, nitaka nilikotoka ndio nikafie.
Ndio.
Na kafie huko huko alikozikwa bibi yangu mie, Salha binti Abdallah.
Ndio hapa. Ndio. Haya, asante sana Kija, tumeishia hapa, inshallah tutakuja kuitengeneza vizuri.
Oh. Inshallah, inshallah.
Haya.
Irushe bwana kapige.
Asante sana, na amesikia historia fupi tu ya Kija ambaye na yeye namshukuru sana kwa kunipa fursa ya kuongea na yeye kama ni dada yangu, jamaa yangu, ndugu yangu, familia hapa katika mtaa huu wa Mwembetanga.
Familia sisi.
Tuko hapa kama unavyojua, nikija hapa sikosi kumuona Alwatan Kija mwenyewe ambaye ni mmoja alaikum salam, ni mmoja kati ambao wana history kubwa katika mtaa huu wa Mwembetanga.
Na irushe dunia nzima.
Inshallah, na amenipa fursa nirushe dunia nzima kwa wale.
Watu wafahamu
Kwa hiyo Kija kama anavyosema yeye ni Alwatan na yeye born and raised, amezaliwa, kwa wale ambao hawajui history ya Mwembetanga. Kwa hiyo yeye ndio mmoja ambaye ndio anasema yeye Kija hajaja kwa Mwenge.
ya kwa Mwenge mimi.
Kwa hiyo wale mnaangalia Swahili Villa Online TV pamoja na American News, tunaye Kija na tumeonana naye inshallah, yani tumekuja kuonana naye rasmi ili atupe historia fupi ya Mwembetanga.
Nimezaliwa, nimekulia. Mwema namjua, mbaya namjua.
Kwa wale mnalisikiliza, jaribuni kushare, like and subscribe Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Swahili fulani all the way Zanzibar. Salamu alaikum.
Swahili Villa in the building, let's go! Yeah! Tuko live hapa.
DMV, DMV,
DMV, DMV,